نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يقول الله تعالى في كتابه العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndugu zanguni katika imani, ikiwa tuko kwenye uendelezi wa khutba yetu iliyotangulia Ijumaa iliyopita iliyokuwa na unwan istajibu lillahi walirrasuli idha da'akum lima yuhyikum. Aya hii ni mwito kwa sisi kuambiwa tujibishe mwito kumwitikia Allah tabaraka wa taala, walirrasul, na mwito wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, idha da'akum lima yuhyikum, pindi wanapowaita nyinyi na kuwalingania nyinyi kwa jambo ambalo kwamba litawapa maisha mazuri hapa duniani na kesho akhera, na kwa jambo ambalo kwamba litawahuisha nyinyi kwa kuishi vizuri kwa siha zenu, miili yenu, dini yenu, dunia yenu, na yote hayo yaingia katika kuitikia mwito wa Allah tabaraka wa taala kwenye sisi kuitikia kwake baada ya kuitwa. Lakini ni kwamba kwenye khutba tulibakisha sehemu kidogo kwenye kuikamilisha hutuba iliyopita, na tukasema ya kwamba kwa khutba ya leo, Mungu akipenda, tutakuja zungumzia muawiqatul istijabati wa mawani'uha, vizuizi na ulemavu na mambo yanayomfanya mwanadamu kutojibisha mwito wa Allah tabaraka wa taala. Lakini kabla ya hapo tumalize kifungu cha mfano kama tulivyopiga mifano ya wema waliokuwa na suratul istijaba kwenye kumuitikia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ni mmoja kati ya maswahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, indama akhbarahu, pindi Mtume sallallahu alaihi wasallam alimpa yeye habari, alipompa yeye habari an hurmati lubsi khatami dhahabi au alhadid, kwenye Mtume sallallahu alaihi wasallam kumpa habari yeye juu ya uharamu kuvaa pete au chuma ya dhahabu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, vitabu vasema faqad raa an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yauma, siku moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimuona mtu. Ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, sikia kwa makini kwa mafunzo aliyoyatoa na maneno aliyoyatoa na swahaba namna alivyoyapokea, kwa kuwa maswahaba walikuwa na imani ya kikweli, ndio walikuwa na haraka kujibisha Mwito wa Allah tabaraka wa taala na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faqad raa an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yawman rajulan min ashabihi, alimwona mtu miongoni mwa masahaba zake, wa biyadihi, na kwenye mkono wake, khatamun min dhahabi, huyu mtu alikuwa amevaa pete ya dhahabu. Falamma raauhu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipomuona ama alipoiona, fi yadihi, kwenye mkono wa ule sahaba, nazaahu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaitoa na akairusha. Waqala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, inna dhahaba wal harira, hakika dhahabu na hariri, haramun ala rijali ummati, ni haramu juu wa wanaume wa umma wangu. Halalun linisaiha, ni halali kwa wanawake. Faalqahu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaichukua, kaitupa, kairusha. Waqama an-nabiyu sallallahu alaihi wasallam, Mtume akasimama kushika njia kwenda zake. Fadakhala, huyu pete yake iliyotupwa akaingia. Faqala ba'dhu al-ashab, baadhi ya masahaba walisema kumwambia yeye, Mtume ashafanya aliyoyafanya na tokeo lishatokea na wote wameshuhudia. Basi Mtume aliposhika njia kwenda zake, faqala ba'dhu al-ashabi lis-sahabi, wakasema baadhi ya masahaba kumwambia huyu sahaba, khudhhu fantafi bihi, chukue unufaike nayo. Amekukataza kuvaa, lakini waweza ukaiuza ukapata thamani. Qala, akasema, ma kuntu, sikuwa mimi, liakhudhahu ba'da idh alqahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sikuwa mimi ni mwenye kuichukua baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ashaitupa. Angalia, ambiwa ichukue nufaika nayo, asema mimi siichukui baada ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ashairusha, sina haja nao. Ni dhahabu kwa maana ya dhahabu, si dhahabu kwa maana ya mchongo ama dhahabu feki, dhahabu safi. Lakini kwa kuitikia mwito wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema mimi sitaki. Hii ni kuonesha uharaka wa kujibisha pindi wanapoitwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye jambo. Na haya tukisikia kama hivi, hayawi haya yamekwisha kule, huwa haya mpaka huku tuliko. Haya mafunzo twafundishwa sisi. Ndipo Mtume hapa akasema ya kwamba dhahabu ni haramu kwa wanaume kwenye umma wangu, lakini ni halali kwa wanawake kwenye umma wangu. Lakini tuangalie leo, si wako waume wanaovaa dhahabu? Humwona mwanamume kavaa cheni ya dhahabu, na humuona mwanamume kavaa pete ya dhahabu, na humuona mwanamume kavaa bangili ama shanga ya mkono ya dhahabu. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alikataza hilo. Isitoshe, kando na hayo, wacha hata dhahabu, si asili ya mwanamume kwenye kuvaa mkufu, wala si asili ya mwanamume kwenye kuvaa bangili na vidude mkononi. Lakini mwaonaje hayo leo? Leo mwayaonaje hayo kwenye society zetu? Kuingia mtu msikitini, na haya nimeshuhudia, mtu swali ana cheni yaning'inia kwenye shingo yake. Cheni si asili ya mwanamume, wala hafani mwanamume, wala hapendezi mwanamume pindi anapovaa cheni. Cheni ya wanawake, vikuku na vibangili vya wanawake. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, laana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mutashabihina minar rijali bin nisai wal mutashabihati minan nisai birrijal. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amewalani wanaume wenye kujifananisha na wanawake na wanawake wenye kujifananisha na wanaume. Amelani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na haya tuweni nayo hadhari, Hususan kwa ulimwengu huu wa sasa, huiga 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 mpaka hutoka kwenye mwelekeo na dira. Kuna waume hawa waume wanaojiita waume, mtu hutoboa mpaka pua akatoboa, na mtu hutoboa mpaka sikio akatoboa kati ya kipuli. Tukuelewe vipi? Ndio maana mkaona kina LGBTQ hizi zaletwa kwa haraka na msukumo. Tushaonesha dalili haya twayataka, tushaonesha ya kwamba haya twayaridhia, tushaonesha ya kwamba hatuna namna, twataka kuyadhihirisha haya, lakini uwezo hatuna. Tupeni sapota kwenye sisi kuyadhihirisha haya. Kabla sijakuja kwa khutba, nimeona klipu imenisikitisha sana. Holini, harusini, wanaume watupu kimaumbile ya wanaume waliojibadilisha kujifanya wanawake, wazunguka doria wao, kila mmoja hucheza. Wallahi billahi watallahi, kwisha, yani wamekwisha kabisa. Ukiitizama maini na maingi yako hukatika. Wallahi billahi tallahi, watoto walioumbwa wanaume kumuonesha Allah tabaraka wa taala, hatukuridhika na hilo, twataka kuwa wake. Hamkuiona picha inayotambaa kwenye mitandao? Miss World amechukua ambaye kwamba ni mwanamume amejifananisha na mwanamke, kajifanya mwanamke, kachukua Miss World huyo kwa uzuri, mwanamume kabisa aliokataa umbile la kiume kutaka kujifanya wake, kachukua kapawa kikombe. Hanshindi mwanamume mwanamke, kama ambavyo kwamba hanshindi mwanamke mwanamume. Angajifanya kwenye kujifanya, angajivunda kwenye kujivunda. Mwanamume huvundiki zaidi ya mwanamke, mwanamke mwanamke tu. Lakini nataka kuambia haya mambo tusichukulie mepesi, na hawa watoto wetu kama wazazi tuweni makini, hususan dunia leo. Hawa watoto tuwatazameni sisi, marafiki zao ni akina nani? Lakini utasikitika kwa kuona baba mzazi ana mtoto mwenye tabia hii ya kujifananisha na wanawake, na amemwacha ndani ya nyumba na yuampa kula na kunywa na kuvaa na mahali pa kulala. Sisi ndivyo tulivyo, humsitiri na kumhifadhi na kumpa wewe mahali, na akiudhiwa baba utaka kusimama kusema ni hatani mwanangu. Si mwanako. Mwana gani huo aliojibadilisha kwa msimamo aliopawa na Mungu wa kiume kujifanya mwanamke? Lakini hata hii Mombasa yetu ambayo kwamba tuko nayo leo, hayo ya kithiri na hayo yapo, moja nishtakia, na kila tutakaloambiwa ovu tutakuja litangaza juu ya mimbari, kwa sababu ni wajibu wetu. Na kwa nini tuseme hayo? Kwa sababu wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina dhalamu minkum khassa wa'lamu anna Allaha shadidul iqab. Tuogopa sisi adhabu ya Mungu, na adhabu ya Mungu ikija haichagui, na adhabu ya Mungu ikija as-salihu wat-talihu wote ndani, mwema na muovu wote huadhibiwa kwa adhabu ya Allah tabaraka wa taala pindi inapokuja. Sisi kama maduati na sisi kama mashekhe ambao kwamba twamwakilisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukija kwenye manabir lazima hayo tuyaseme. Leo misikitini kuna baadhi ya watu hawataki kuja. Njia nyepesi na sahali ni kwenye mitandao kwa kukatwa short clips kupelekewa wao, ili waachane na yale maovu ambayo kwamba wako nayo. Lakini mashehe leo hutukanwa kwenye mitandao. Nimeshuhudia kwa jicho langu shekhe kutoa wadhi kwenye mtandao kuwaambia watu mfanyavyo ni makosa. Mmoja ya komenti kwa vidole vyake, watu ambia nini wewe khanithi? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mashekhe, kuweni na subira, wala musirudi nyuma, wala musichoke.
Maudhi walipata manabii, na sisi ambao kwamba tumesimama kufanya kazi ya manabii tutatukanwa, tutafanyiwa kila hila, tutatimbwa, tutarogwa, tutafungwa, tutafanyiwa khiana. Lakini naambia mashehe wenzangu, simameni kwa msimamo wa sawa na tusimame kwa msimamo wa haki. Lakini hutukanwa shekhe akamwambia, wewe khanithi, wewe watuambia nini? Achana na sisi, wewe wafanya nini hapo ndani ya TikTok? Ina maana hawataki kuambiwa kwa yale wanaoyafanya na hawataki kukosolewa kwa yale ambayo kwamba wanayafanya. Lakini hatutonyamaza ila an yaritha Allahu al-ardha wa man alaiha, kwa sababu tukinyamaza mambo yatazidi kuharibika na mambo yatazidi kuchefuka. Lakini mmoja anaambia, shekhe, nimeshuhudia kwa macho yangu watoto wa kiume wawili wafanyishwa mambo machafu na baadhi wawatizama kwenye kuangalia. Wafanyishwa mambo machafu na baadhi wako kando wawatizama kwa yale wanaoyafanya. Mabarobaro, musipende kupawa na musipende shikashika, jitume kama mtoto wa kiume. Hii kupenda ufahari fahari, magari makubwa, wapenda nguo za ghali, wapenda mambo ya starehe, jitume, fanya kazi, umiliki hayo kwa mkono wako. Lakini kuna watu wako tayari kukupa uridhike kwa kile unachokitaka, lakini si bure, ni nipankupe, akupe na wewe umpatie. Ndio hali ya vijana wetu namna wanavyokwenda. Mzazi mwanako kama hana kazi, mapesa yakija nyumbani usitukue. Kuna mzazi mmoja, Mungu amuhifadhi, mtoto wake ni beach boy, lakini akimpa babake pesa akimwambia shika, baba hataki hata shilingi 10 ya mtoto wake, kwa kuwa mtoto wake ni beach boy. Leo wewe wapokea na hujui kijana wako kazi yake ni nini, bali saa nyingine hata wajua na ukapokea na ukashika. Hata hawa mabinti, si wako mabinti wadogo wadogo wanaojiuza, madada zetu hawa si ndio wanaojiuza? Akawa haambiliki lolote ndani ya nyumba, hatia ameishikilia nyumba kwa kulisha, ndiye anayelipa nyumba, ndiye anayelipa maji, ndiye anayelipa taa, ndiye anayesomesha watoto skuli. Mzazi umenyamaza tuli, umetulia, hutaki kusema kwa sababu hati yake yeye ndio ameshika mamlaka ya nyumba, huenda akajiuza. Lakini nataka kuuliza, mpaka lini? Mpaka lini haya yataendelea? Haya si mambo ambayo kwamba twastahili kuridhika nayo. Mpige mwanako vita, mkate mwanako ikiwa atasimama kwa la makosa. Tusiwaunge watoto wetu kwa mambo ya makosa. Wazazi leo kila kitu hewallah hewallah hewallah, hufikia wakati na kiwango hawasikii lolote, hawasikii chochote, mambo yamechafuka na mambo yameharibika. Lakini nawaambia hili la watoto wa kiume kujifananisha na wake na mambo yanavyoendewa mbio kwenye kupatikana ndoa na mambo ya jinsia moja, haya tusipokuwa makini ulimwengu utaisha. Tusipokuwa makini tutatafuta mpaka mashehe kupanda mimbari tuwakose, waliyadhu billah. Mpaka kupanda mimbari mashehe watakosekana. Tusilichukulie ni jambo lepesi. Na angalieni marafiki wa watoto wenu. Mwanako rafiki yake ni nani? Au subiana na nani mtoto wako? Kimuona mtoto wako swaiba wake si mzuri, achana naye. Lakini utakuta ya kwamba yote hayo twachukulia very simple na chukulia kwamba si lolote si chochote. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sahaba tu huyu kwa kuvaa pete ya dhahabu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aitoa Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam airusha. Kwa hivyo ni kifungu cha kufunga hutuba iliyopita kwa kuonesha ya kwamba masahaba ridwanullahi alaihim walikuwa na suratul istijaba ya kumjibisha Allah tabaraka wa taala na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Angalia faida wanazoni wasema, man istajaba lillahi nala alhusna, mwenye kujibisha kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala na mwenye kumjibisha Allah tabaraka wa taala basi hupata husna. Wanazoni wasema wahiya alhayatu tayyiba, wahiya alhayatu tayyiba, nayo ni maisha ambayo kwamba ni mazuri fi dunia, katika hii dunia. Waljannatu allati hiya fi ghayati alhusna fil akhirah, na vile vile na pepo ambayo kwamba ndiyo kilele cha uzuri kesho akhira. Lilladhina stajabu lirabbihimul husna, kwa wale ambao kwamba wanamjibisha Mola wao mlezi watapata alhusna. Suratu Ra'd aya ya 18. Sasa wanazuoni tuambia inna lilistijabati lillahi wa rasulihi muawiqatun wa mawani'a yajibu ala kulli muslim an yahdharaha, yani kumjibisha Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna vizuizi ambavyo kwamba juu ya kila Muislamu astahiki kuwa na hadhari navyo. Wa min akbari tilka almuawiqat wal mawani ittiba'ul hawa, na kubwa zaidi kushinda yote ni kule mtu kufuata matamanio yake. Asema Allah tabaraka wa taala katika Suratul Qasas aya ya 50, fa in lam yastajibu lak, wasipokujibisha wewe Mtume, fa'lam, jua, annama yattabi'una ahwaahum, jua ya kwamba wao wanafuata matamanio yao. Waman adhallu mimman ittabaa hawahu bighairi hudan min Allah, na ni nani aliyempotevu zaidi kuliko yule anayefuata matamanio yake kwa sio kuwa njia na barabara na uongofu unaotoka kwa Allah tabaraka wa taala. Utakuta ya kwamba watu huandama hawa zao na watu huandama matamanio yao. Hakuna kitu kiovu kama mtu kuandama hawa. Ukiandama hawa za nafsi yako, basi utaharibikiwa sana kwenye mambo. Qala al-Sha'bi, Sha'bi asema innama sumiyatil ahwa, ama innama sumiyatil hawa, imeitwa hii ahwa liannaha tahwa bisahibiha fi nnari. Hii hawa imeitwa hawa kwa sababu humburuta na kumwangusha mtu na kumpelekea mtu motoni. Kile ukiandama hawa ni sababu ya mtu kwenda kuingia motoni. Angalia, mmoja aliniambia siku moja nimeketi kwenye hoteli na kula, basi yeye akawatizama kweli kweli, ni daktari yeye. Basi kwenye kutizama kwake kiangalia kawa husmail na kucheka. Baadaye nikamuuliza, ilikuwa ukicheka nini pindi pale tunapokula? Asema, shekhe, ilikuwa nikiangalia vile vyakula watu wanavyokula kwenye hoteli, ilikuwa sioni chakula cha faida watu wanachokila. Yaani mtu amechanganya kila kitu, na si ndivyo tulivyo, kuchanganya kila kitu, kaimati, vitumbua, chapati, tobosha, bajia. Yaani akihesabiwa mtu pale kwenye kula kwake mingi maradhi kuliko hata afya. Sasa ilikuwa akicheka kwa hilo, akinambia ya kwamba watu ilikuwa wakila wakiandama hawa zao, lakini watu ilikuwa hawali kwa kutumia akili zao. Hata kwenye kula waambiwa utumie akili kwenye kula, usiandame matamanio na usiandame hawa. Kaifu na vipi kwa kujibisha amri ya Allah tabaraka wa taala. Lakini wingi wa watu wamekuwa hawajibishi mwito wa Allah tabaraka wa taala kwa kule kwao kusimama kuandama hawa zao. Mtu andama hawa yake na ameambiwa la Mungu na la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna mengine yamebakia baada jalsatul istiraha. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.
wa huwa albarul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Lingine katika sababu la kufanya watu wasiitikie mwito wa Allah tabaraka wa taala na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alkibru, ni kule watu kuwa na kiburi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, la yadkhulu aljannata man kana fi qalbihi mithqalu dharratin min kibr, hataingia peponi yule ambaye kwamba katika moyo wake ana chembe ndogo ya kiburi. Qala ar-rajulu, mtu akasema, inna ar-rajula, hakika ya mtu, yuhibbu an yakuna thawbuhu hasana wa na'luhu hasana. Ewe mtume wa Allah, kuna baadhi ya watu wanapenda nguo zao ziwe nzuri na viatu vyao viwe mzuri. Vipi mambo haya? Qala sallallahu alaihi wasallam, mtume akajibu, inna Allaha jamilun, hakika ya Allah ni mzuri, yuhibbul jamala, anapenda uzuri. Alkibru, kiburi, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akafafanua kwa kusema batwarul haqi wa ghamtun nas, ni kuikataa haki na kuwafanya watu ni watevu, kudharau watu. Waletewa haki hii yatoka kwa mtume na hii yatoka kwa Allah, kuna watu wakataa. Si wako baadhi ya Waislamu ukimwambia mtume amenena, yeye hukwambia kwamba tuateni bwana, la kwanza la pili mtume, la kwanza la pili mtume. Wako pia katika Waislamu wanasema maneno haya. Umemwambia la haki. Leo sisi tumefikia ukimwambia mtu ittaqillah ni hatia, muogope Allah tabaraka wa taala ni hatia. Mtu asema tuateni bwana, kila kitu hadithi, kila kitu hadithi, kila kitu hadithi. Ikiwa hutaki hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi jua una kibri katika moyo wako, na kama una kibri hiyo tena yaonesha si chembe, ni nyingi. Jua ya kwamba ukiwa na chembe hutoingia katika pepo ya Allah tabaraka wa taala. Ina maana kinyume chake ni mtu kwenye kuingia motoni. Lingine ni kudharau watu. Kwenye kudharau watu, kuna watu wana madharau kupita kiasi, na kuna watu wafanya watu si lolote si chochote. Ima yeye ana cheo, ima yeye ana pesa, ima yeye ana nguvu, ima yeye maarufu, ima yeye kivovote vile ambavyo kwamba ajiona yeye, basi husimama kwa kiburi. Lakini ni nani mwanadamu mwenye kuwa na kiburi ambaye kwamba asili yake kwenye kupatikana ni tundu mbili zenye kutoka mikojo? Lakini watu wamekuwa na viburi. Mtu kibri ukimwangalia haona kwamba hakuna kama yeye. Lakini jiangalie mwanadamu, na sote tujiangalie, hufikiwa wakati ukawa waoshwa kwa kiburi chako ulichonacho, ikawa wageuzwa hivi, ukipelekwa hivi, na hujijui wala hujitambui. Na wala tusifanyie watu kiburi. Hujui ni nani atakayekubeba, na hujui ni nani atakayekuosha, na hujui ni nani atakayeenda kukuzika. Tuishini na watu kwa uzuri. Kiburi si sifa njema, usiwe na kiburi. Leo sisi mtu mwambia mtu, wewe wanijua mimi, wacheza na mimi, ngoja nitakuonesha. Ni nani wa kutisha watu sampuli hiyo? Wewe ni nani? Kiasi tu cha kusema nitakuonesha, kidole hakijarudi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tusiwe na kiburi. Angalieni katika nilichokisoma katika mkasa uliotokea Syria na Turki wa mtetemeko wa ardhi. Ndugu zetu hatuna cha kuwasaidia, lakini tusiwasahau ndugu zetu kwa dua. Tuombeeni sana ndugu zetu dua. Kuna mmoja mwenye imani na ana yeye kujibisha mwito wa Allah tabaraka wa taala na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ana supermarket. Supermarket yake ameita watu kwa kusema, toeni kila kitu, msibakishe lolote, wapelekeeni ndugu zangu Waislamu walioathirika kwa mtetemeko wa ardhi. Taka moyo, masemaji, taka moyo, taki moyo. Hapa tukitoka Wanywa juisi pale, waweza ukanifanya hunioni, hutaki kunambia karibu. Juisi tu ya 35. Nawe hata khutba hukutoa koo ikukauka, mimi nikauka koo. Lakini huwezi tu kunambia glasi ya 35 na una 2000 3000 mfukoni. Lakini mtu hatoa supermarket yake yote asema wapelekee waathiriwa. Na hii ndio sifa ya waumini, mathalul mu'minina fi tawadihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathalil jasadi idha ishtaka minhu udhun tadaa lahu sairul jasadi bisahari wal humma. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema mfano wa waumini kwenye kupendana kwao na kuhurumikana kwao na kufanyana kwao pole ni mithili ya mwili mmoja. Kikishtakia kiungo katika mwili, mwili mzima uko saraha kwa kukesha na homa. Sisi leo twawakumbuka ndugu zetu walioko Syria, sisi leo twawakumbuka ndugu zetu walioko Turki, na haya takaotoke nayo kama yalivyowafika wao na sisi weza tufika. Watu wamekufa, maelfu ya watu wamekufa, watu wamepoteza familia zao, kuna watu hawajapatikana. Kuna mtu wazungumza kwa kusema ya kwamba ilikuwa familia yangu ni familia yenye bashasha na familia yenye furaha na maisha yetu yanakwenda kwa uzuri, lakini walia sema nimebakia peke yangu katika familia ya watu 12. Familia ya watu 12 amebakia peke yake, watu 11 wamekwenda kwa tokeo moja, kwa masaa tu ya kuhesabika, amebakia peke yake. Hadhihi dunia, hii ndiyo dunia. Dunia ndivyo ilivyo. Usighurike mwanadamu, usidanganyike mwanadamu, usihadaike mwanadamu. Leo nacho, kesho huna. Yule ambaye kwamba hana leo, kesho anacho. Ni wangapi waliokuwa matajiri leo masikini? Ni wangapi waliokuwa masikini leo matajiri? Kuna watu wako vitandani utarajiwa kufa wakainuka, na wazima ambao kwamba hawakupigiwa mahesabu ya kufa wamekufa. Kiburi cha nini? Basi asema mmoja katika mwathiriwa wa tokeo hili, asema ya kwamba nilitoka kwenye nyumba niliyokuwa nikiishi baada ya kutolewa na mwenye nyumba kwenye kuniongezea mimi kodi, lakini hivi ninavyozungumza mimi niko kwenye hema naota moto, niko pamoja na yeye, nyumba yake ilianguka kwenye mtetemeko wa ardhi. Kiburi kikupeleke wapi? Wamfanyia nani kiburi? Ikiwa utasimama kwa kiburi, ni kutaka kushindana na Mungu. Manake kujiona kwamba waweza kivyovyote, hatuwezi kushindana na Mungu. Na hilo lilotokea kwa wenzetu Turki na Syria, tusisimame kwa kusema maasi, madhambi. Ni nani aliyokuambia wameadhibiwa kwa madhambi? Huweza tukasema ya kwamba ni ibtilaa, ni mtihani kutoka kwa Mungu, na iwe haya tuseme ya kwamba ni adhabu kama ilivyowafikia na sisi weza kufika hapa. Ni mtu kuwa makini na mtu kumakinika. Kiburi kisitupeleke sisi kuwa na kiburi mpaka kukataa mwito wa Allah tabaraka wa taala na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini kila tunaloambiwa na sheria yetu sisi hatutaki, na kila tunachoambiwa sisi na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sisi hatutaki. Nikifunga khutba, mmoja kati ya mwanamke anitumia message kwa kunambia, shekhe, mume wangu hunifanyia idhilali na mume wangu anitaka kwa njia ambayo kwamba sio aliyoiamrisha Mungu, naweza kutaka talaka ewe shekhe? Niangalieni waume hivi, tukipata namba za wake tukiuliza vipi mume wako kwa hilo, tutazirika wingi, waliyadhu billah. Lakini ni kwamba asema nilazimisha shekhe, bali kuna mmoja hata aliniambia kwenye ugonjwa wangu mimi nina maradhi, Nimelala kitandani, lililonishtusha mimi mume wangu kwenye kuniingilia kwenye barabara ambayo kwamba sio. Husikitiki kwa ugonjwa wake, huna ruhuma kwa ugonjwa wake, kisha juu ya ugonjwa hufanya ya maasi kwenye kumwasi Mungu. Waume, twendeni kwa barabara aliyotufundisha Mungu na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam tuyapokee. Wayasalunaka anil mahid qul huwa adha fa'tazilu nisaa fil mahid, wanakuuliza wewe Muhammad kuhusu period, wanakuuliza wewe Muhammad kuhusu sehemu inayotoa period, wanakuuliza wewe Muhammad kuhusu wakati wa period. Waambie fa'tazilu nisaa, waepukeni wanawake, wala msiwakurubie wanawake hata yatuhurna, mpaka wajitahirishe. Wakijitahirisha, fatuhunna min haithu amarakumullah, waingilieni wanawake kwa njia ambayo kwamba barabara na njia na mienendo mliofundishwa na Allah tabaraka wa taala. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema isna'u kulla shay'in illa nikah, fanya yote na mke wako wakati uko kwenye hedhi, isipokuwa kwenye kumwingilia. Mtume hakuona barabara nyingine? Mtume hakuona njia nyingine? Mbona Mtume alituambia hayo? Lakini leo waume huenda tukalikata gati mpaka likatukolea. Ukienda nyumbani ukataka kumwingilia mke wako kwa barabara ambayo kwamba sio. Wanawake mnaonitizama, si makosa kutaka talaka kwa hilo, wala usimtwii kwa hilo analolitaka. Mwate afilie mbali kama atakufa kwenye kukosa kwake. Ndio haya kisha hutupelekea sisi waume kwa waume wakataka kufanya haya, washtakia wanawake kwa hayo, na baada ya kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametukataza hilo. Hatuoni haya, hatuoni haya kwa hilo. Leo imekuwa wenyewe wasema madaktari, wanawake wakipandishwa mahospitalini wakati wa kuzaa hakuzaliki, kukibanwa huku funguka huku, kukibanwa huku funguka kule. Aibu, fedheha. Huenda sitali wewe kwa madaktari kuangalia, lakini washakujua kwamba wewe ni mtu fulani, chembelecho wenyewe mende. Kwa nini tufikie hapa? Naomba leo tukitoka tujiulize hili suala, kwa nini tufikie hapa? Manake hata hatuendi wacha Kiislamu, manake kwenye Uislamu hatuko. Hata hizo dini zingine ambazo kwamba hazifai, mambo mengine pia wao huona ni ajabu na kushtuka. Lakini yote tumekataa kuitikia mwito wa Allah tabaraka wa taala na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Omar asema radhiallahu anhu, angalieni namna tunavyodharau Uislamu, na Omar asema nini kwenye Uislamu? Kunna adhalla qaumin fil ardi fa'azzana Allahu rabbul alamin bil islami, sisi tulikuwa ni kaumu wadhalilifu kushinda watu wote, Mola mlezi wa walimwengu akatupa ezi na ushindi kwa kupitia Uislamu. Famahma talabna al-izza bighairi al-islami, kinamna vyovyote tutakavyotaka ushindi na nusra pasina Uislamu, adhallana Allahu rabbul alamin, Mwenyezi Mungu Mola mlezi atatudhalilisha na kutufanya sisi kuwa madhalili. Fawallahi, na hapa kwa Allah, lau anna an-nasa akhadhu bi amri ta'ati an-nabii sallallahu alaihi wasallam, lau watu watasimama kwa kufuata maamrisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dhahiran wa batina, kwa udhahiri na kwa siri, ma wujida fi dunya sharru qattun, isingepatikana katika hii dunia shari kabisa. Lakini shari yote inayopatikana katika dunia ni sisi kukataa kwenye kujibisha istajibu lillahi walirrasul, ni sisi kukataa kujibisha mwito wa Allah tabaraka wa taala na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo pia nawaomba tena samahani kwa kuzidisha dakika 5, lakini ya kunenwa ni mingi.
Na wakati hauturuhusu. Na mambo Allah tabaraka wa taala tuwafikie kila la kheri, na mambo Allah tabaraka wa taala tubariki, na mambo Allah tabaraka wa taala atupe nyoyo ya sisi kwenye kujibisha mwito wake na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alayh. Yaqulu Allahu mukhbiran wa amira, inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid. Allahumma ij'al hadhihi jam'atana jam'an marhuman wa tafarruqana min ba'dihi mayyidan ma'suman. Allahumma alif bayna qulubina waslih dhata bainina wahdina subul salam وجنبنا الفواحش ما ظهر منها ما بطن. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقيموا الصلاة.